Anategewa kwenye njia, Bakari Msimu anaondoka. Bakari mwenyewe amesukumwa kuelekezwa lango la Fountain Gate. Kana anamuonesha mwamuzi vipi, kadi iko wapi? Faida ilikuwa kwake, alikuwa anakwenda kushambulia. Kisha panga wachezaji wake. Rashid Abdullah Parapanda, imeachwa mpira ambao anakwenda kunyanyua Shiza Kichuya. Kuki ambao umetoboa moja kwa moja ukuta wa Fountain Gate. Maumivu yanazidi na anashindilia Shiza Kichuya kwa Fountain Gate. Shambulizi la kwanza na Habibu Abiola kwa Bakari Msimu, na ni mpira wa kutenga ambao unatumbukizwa kwenye nyavu za Fountain Gate na mguu wa dhahabu Shiza Ramadhani Kichuya. Shaban Henry David Sadiki, cross yake kwenda kuweka bao la kusawazisha. Hawana muda wa kushangilia. Pointi tatu ni move zaidi kwao. Pasi ambayo imetua nyuma ya mlinzi wa Coastal Union. Sadiki akamtazama akamwona yupo onside, akamsukumia mpira ambao ulikuwa mgumu kwa mlinzi kuweza kuokoa.
Dakika ya 14, jezi nambari 7 McDonald Owas
Anatumia mguu wake kuukandamiza kwenye net
anafunga bao la kwanza kwa upande wa Fountain Gate Football Club.
za chuma Ramadhani Mgeni. 1-1.
Dakika ni ya 15, Fountain Gate.
Henry David, Fountain Gate wanaondoka. Henry David, pasi nyingine ya ndani kwa Abdulrazak, anampunguza mtu. Henry Mangushi, ilikuwa ni baskeli ya barafu juani, walisawazisha na kuandika bao la pili. Pembeni kabisa alitoka nayo akachekecha, kaiacha pasi ndani kwa Abdulrazak, kama anapiga kamkamua mpira ambao kamalizwa na Henry David. Aliweza kumtia kizunguzungu Abdallah Michael, mlinzi wa Coastal Union. Abdulrazak mguu wa kushoto kama anapiga kamwacha Henry, akaukuta mpira unazagazaga akamalizana nao. Fountain Gate 2 Coastal Union 1. Kindemile Juma Abushiri bado kuna mpira ambao anakataliwa kupita. Gunda lazimisha pasi ile, cross nene kwa bao la tatu. Ismail Aziz Kada,
Dakika jezi nambari 11
mmoja wa wachezaji ambao wanacheza eneo kubwa la uwanja kwa upande wa Fountain Gate,
Azizi la tatu
wakati ambao mbavu zikishindana, cross ile namshinda akijaribu kutaka kugeuka Ali Msangi, acrobatic imekataa, lakini mpira ambao ulikwenda kumalizwa vyema kabisa kwa voli na Ismail Aziz unajaa kwenye neti za Mangushi.
Fountain Gate 3, Mangushi
Fountain Gate 3, kati ambao anaona timu yake ina flow pengine vile ambavyo anahitaji. Athumani Makambo kwenda kugusa mpira unaotoka nje. George Man zungusha kona. Bao la pili kwa Coastal Union. Kichwa kile kimepigwa na kimepigika kweli kweli na Meshack Mwamita. Hawana muda wa kupoteza zaidi ya kuchukua ule mpira kupeleka kati. Kona ya moja kwa moja na kichwa cha moja kwa moja kisichokuwa na kando kando lolote inakwenda kujaa kwenye kamba za Fountain Gate.
3, Kocha anapata bao la pili akifungwa na mchezaji jezi namba 14.
Meshack Mwamita